Wanamazingira wanahimiza serikali kutumia fursa zinazochipuka katika uhifadhi mazingira kubuni nafasi za ajira ambazo zitanufaisha vijana wengi wasio na kazi. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Multitouch International Christine Wangari, wametaka ama wakereketwa hao wanasema vijana wanaweza kushirikishwa katika juhudi za kuhifadhi mazingira zikiwemo upanzi wa mbegu za miti, utunzi wa vilabu ama vitalu na upanzi wa miti katika ardhi ya jamii na hivyo kupata riziki. Wangari alisema utunzaji mazingira ni sehemu ya suluhu kwa suala la ukosefu wa ajira humu nchini.
Right now, many farmers are going into fruit trees because it's not just about reclamation of the land, it's not all about just planting trees for us to mitigate the effect of climate change, but it's also about improving our nutrition. It's also all about increasing income at the household level.
It is an opportunity for every youth to join in, make Nairobi green, make the, you can say East Africa as a whole, make it green.
MTI continues to consistently request for idle state land from the Ministry of Agriculture, Lands, national and county governments, which we are at an advanced stage. Some county governments have offered land, and also individual Kenyan well-wishers have also offered us some land, but we still need more.